Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Vita vya Israeli dhidi ya Gaza vimeingia siku yake ya 200 Jumanne Aprili 23 mwaka huu, huku hofu ya mashambulizi ya ardhini kutoka kwa vikosi vya jeshi la Israeli ikiongezeka katika eneo lenye msongamano wa watu kusini mwa Gaza. Jeshi la Israeli lilifanya mashambulizi makali usiku kucha katika vitongoji vya Gaza vya Tufa, Shujaiya na Zeitun. Milio ya makombora na milipuko mikubwa ilisikika kusini magharibi mwa Gaza na Khan Yunis upande wa kusini, huku mashambulizi ya angani yakitokea karibu na kambi ya wakimbizi ya Bureij na mizinga ikipiga kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya Al Jazeera, imeeleza kuwa jeshi la Israeli lilisema lilishambulia maeneo kadhaa ya Hamas kusini mwa Gaza, huku ndege zake za kivita zikishambulia takriban maeneo muhimu 25 ikiwemo sehemu ya uchunguzi wa masuala ya kijeshi. Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli yameua takriban watu 34,183 huko Gaza tangu Oktoba 7, wengi wao wakiwa wanawake na watoto kulingana na Wizara ya Afya ya Palestine. Idadi ya hivi punde ya wizara iliyotolewa Jumanne ilijumuisha angalau vifo 32 katika saa 24 zilizopita. Jeshi la Israeli limedondosha tani 75,000 za milipuko kwenye ukanda wa Gaza na kugeuza miundombinu yake mingi kuwa vifusi, kulingana na takwimu zilizotolewa na ofisi ya vyombo vya habari vya serikali katika eneo lililozingirwa kuadhimisha siku 200 za vita. Kwa jumla, mashambulizi ya Israeli yameharibu au kuharibu nyumba 380,000, shule na vyuo vikuu 412, misikiti 556, makanisa matatu, maeneo 206 ya ikolojia na urithi. Aidha, mashambulizi hayo yameziondoa hospitali 32 na vituo vya afya 53 nje ya huduma, huku magari ya kubeba wagonjwa 126 yakilengwa pia. Uharibifu huu unafikia angalau dola bilioni 30 katika hasara za kiuchumi, ofisi ya vyombo vya habari ilisema. Kwa Wapalestina huko Gaza, Jumatatu ilikuwa ni siku ya kutisha, huku wakala wa ulinzi wa raia wa eneo hilo wakisema takriban miili 200 ilikuwa imegunduliwa katika siku tatu zilizopita katika hospitali ya Nasri huko Khan Yunis, kufuatia kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka kwenye jengo la matibabu. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.